Zangu katika imani, ndani ya mwezi wetu huu au miezi yetu hii mitukufu, tuna haja kubwa kukaa katika darsa za namna mbalimbali na haswa zinazohusiana na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu iliyoshuka kwa Mtume Muhammad. Tunatakiwa katika fursa tulizokuwa nazo za namna yoyote tukiwa ndani ya somo, basi tutumie muda mrefu sana, ndugu zangu katika imani, kujadili, kusikiliza, kujifunza mambo yanayohusiana na Qur'ani ya Allah au vitu vilivyomo ndani ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitu ambavyo vitatujaza sisi imani, vitatuongezea uchamungu wetu kama alivyotarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuileta somo kwamba tuongezewe uchamungu wetu ama kujifunza katika hilo kuwa uchamungu. Insha Allah, Qur'ani ni kitabu cha Allah jalla jalaluhu jalla sha'nu. Qur'ani imeshuka juu ya kichwa cha bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye ameifunza Qur'ani kwetu. Qur'ani na mambo mengi sana katika yaliyomo ndani ya Qur'ani, lakini miongoni mwa mambo yote hayo au kila unachokiona kilichomo ndani ya hiyo Qur'ani, main point yake ni sisi kuwa wacha Mungu. Kila unachokiona kitovu chake au msingi wa iko unachokiona ni sisi kwenda kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narejesha maneno haya, ukiona watu wanashindana mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, basi wala si vizuri mtu akafikiri wale watu wanashindana alimradi miongoni mwa wale mshindi apate gari au pesa. Mashindano yao yanaonekanwa kwa macho ya kawaida kwamba wanashindania TV au pesa, lakini kwa macho ya moyoni mashindano ya hao wanaoshindana wanashindana kwenye kuelekea kwenye uchamungu. Itakuwa aghlabu kama mshindanaji anashindana kuhifadhi msahafu mzima, alafu anashindana ili apate gari, itakuwa msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio maana natoa mfano mmoja hai, huenda pakawa na washindanaji wawili. Mmoja anatoka huko anakotoka, anasoma Qur'ani, watu wote mkacheka, Qur'ani yake ovyo ovyo, katoka vijijini, ndivyo alivyofundishwa, mpaka basi huyu bwana bora amalize tondoke. Ghafla mnamwita mtu wenu wa mjini anasoma Qur'ani vizuri, walaqad arsalna ila thamuda akhahum salihan an i'budu Allah fa idha hum fariqan yakhtasimun. Wote mkafurahia Allah, mkampa ushindi yule, kashinda huyo. Lakini mshindi yule anaweza kuwa mshindi wa duniani. Yule mliosema amalize aondoke, bismillahirrahmanirrahim, mliokuwa mnaomba Mungu bora aondoke, yule akawa mshindi wa mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema la ilaha illallah. Huyu kashinda duniani kwa nyinyi mmemwona kwa macho ya kawaida na kaja ili ashindane. Yule kaja kushindana kwa sababu ya kumtafuta Allah. Sema la ilaha illallah.
Sasa Qur'ani ndivyo ilivyo. Tunasema Qur'ani mkusanyiko wake na mafanikio yake makubwa ya wasikilizaji, wasomaji wa Qur'ani hii tunayoisikia ni watu kuwa wacha Mungu. Bahati mzuri baina yetu sisi bin Adam na majini, ukirejea aya za Allah subhanahu wa ta'ala inaonesha majini wanaielewa zaidi Qur'ani kuliko sisi. Sisi wagumu kabisa kuliko majini. Nasema msingi, nasafisha njia ili tuingie twendako. Tuseme insha Allah, kwa uwezo wa Allah tutafika kwa urahisi. Tuseme insha Allah. Nasafisha njia kidogo. Msingi unaonesha majini huenda wanajua zaidi Qur'ani kuliko sisi. Wa idh sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallahu ila qaumihim mundhirin. Mungu anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tulipoleta kundi la majini kwako likawa linaisikiliza Qur'ani ya Allah. Qur'ani inaisoma bwana Mtume Muhammadin, wamekaa majini kwa utulivu wakasikiliza, lakini badala ya kumaliza kwako Qur'ani, majini wakawarejea jamaa zao, wakawa wanawaonya kwa hiyo Qur'ani walioisikia kwa Mtume Muhammad. Kwanza wenyewe walipofika pale walitahadharishana, wa idh sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Walipohudhuria pale mahala panaposoma Qur'ani ya la ilaha illa Allah, majini walihamasishana kwanza, nyamazeni, tunyamaze. Falamma qudhiya wallahu ila qaumihim mundhirin. Ilipokuja sadaqallahu alazim, Qur'ani imekwisha, majini wakarudi kwa kutumia ile Qur'ani walioisikia kwa Mtume Muhammadin, wakenda kuwakemea jamaa zao kuhusiana na ile Qur'ani. Ya qaumana, enyi watu zetu nyie, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Enyi watu zetu, sisi tumesikia kitabu cha la ilaha illa Allah kilichoshushwa baada ya Musa alayhi salam. Tumesikia kitabu chenye kusadikisha yaliyokuwa baina yake, yaliyotangulia zamani za Musa. Yahdi ila alhaqi, kitabu cha Qur'ani tulichokisikia kinaongoza kuelekea kwenye njia ya haki, wa ila tariqin mustaqim, na kwenye njia iliyonyoka ya la ilaha illa Allah. Lakini majini walisikia Qur'ani wakakaa kimya, wakaisoma, alafu wakaenda kuwanasihi wenzao kwa kutumia Qur'ani. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum. Majini wamesikia Qur'ani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wamerudi kwa wenzao. Miongoni mwa maneno waliowaambia wenzao, ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu zetu sikilizeni wito wa Allah. Qur'ani tumesikia huko sisi, sema la ilaha illa Allah, isikilizeni wito wa Mwenyezi Mungu. Yaghfir lakum min dhunubikum, Mungu atakusameheni dhambi zenu. Wa yujirkum min adhabin alim, Allah atakutoeni kwenye adhabu kali. Tuseme la ilaha illa Allah. Hii ni sifa ya kusikiliza Qur'ani. Tunatakiwa sote tuwe na tabia hiyo ambayo mimi naiona kwa majini inakuwa bora kuliko sisi binadamu. Tuseme la ilaha illa Allah. Sitaweza kusikiliza Qur'ani hapa ikawa ndo kama mtu amalizi, afanye haraka. Sema la ilaha illa Allah. Darsa hili nasafisha kwamba mwezi huu mtukufu tujifunze kutoka kwenye Qur'ani. Mtu mmoja alinihadithia miaka hiyo ya zamani, babu yangu, pwani hii ya Dar es Salaam yote hii, pwani yote hii mpaka pwani hii hapo ya Kilwa, pwani ya Rufiji, Zamani kulikuwa na mikoko, miti inaitwa mikoko. Watu wanakata sana mikoko zamani. Anavyomaanisha kwamba binadamu tunaweza kuielewa Qur'ani alafu ndo tukawa sisi maadui, hana haja nayo hatuna, na badala ya kuitengenezea mazingira ya kuifuata basi ndo tukawa sisi watu wa kwanza kuiharibu. Sema la ilaha illallah. Akanambia kuna kisiwa fulani na kiweka kwenye mabano. Kuna Mwarabu mmoja, wazee wa zamani mliopo hapa mtakuwa mnamjua, Muisraeli huyo, akiitwa Izgawe. Rafiki mzee Kisa, na mwingine alikuwa anakaa Kinondoni, ndugu wao baba mmoja mmoja aitwa Anagawe. Hao ndio walikuwa ndo wataalamu wa kukusanya mikoko hii Afrika Mashariki yote wanapeleka Arabuni. Kwa hiyo miongoni mwa makazi ya huyo Mwarabu alikuwa Rufiji. Sasa ile nchi ya kisiwa ilikuwa maarufu sana kufika wasomi. Kuna wazee wawili walikuwa wanagombana pale, mashehe wakubwa wamesoma Qur'ani vizuri, lakini wao ndio wanagombana, hawaongei. Mmoja anasoma tajwidi, mwingine mtu wa Qur'ani. Akatajia majina, lakini mimi niyabadilishe kidogo. Niseme mmoja labda alikuwa anaitwa Jongo, mwingine anaitwa Matimbwa. Sihataji majina alionitajia, tuseme la ilaha illallah. Hawaongei, lakini tazama Qur'ani ilivyokuwa wanavyoichukulia sivyo ndivyo. Akanambia sasa kutokana na yale mazingira, pwani ile ilikuwa zinapaki jahazi 400 500 zinasubiri mikoko. Kwa hiyo kuja masomi kutoka Arabuni miaka hiyo ilikuwa kitu cha kawaida. Siku hiyo yule bwana Matimbwa yuko ndani, yeye mwana wa chuoni wa kifikihi mkubwa, na huyu bwana Jongo msomaji wa tajwidi mzuri. Hasa bwana Matimbwa akakaa nje namna hii, amekaa kaa anatafuta uradi, akaingia bwana Jongo hakumuona kwa sababu bwana Matimbwa macho yake alikuwa kipofu. Adui yake hawasalimiane. Yule bwana akaanza kusoma Qur'ani ndani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yule bwana Matimbwa akasema Allah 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 Allah. Hajui kama ndo adui yake anayesoma ndani. Na angejua asingefanya Allah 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 Allah. Huyu Mwarabu katokea wapi? Jahazi itatoka hii ya Yemen sijui imeshusha Waarabu. Yule maadui yake anafikiri Mwarabu, kumbe Jongo. Yule bwana akisoma, kila akisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah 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 Allah. Yule bwana anajua kwa sababu Mwarabu, akawa anamuongelesha Kiarabu, tanafas wahdak al-yawm ya Sheikh. Anampa moyo. Akaja kijana wake akamwambia, anaitwa Talha, kijana wake akamwambia Talha, tulia hivyo hivyo. Kuna msomi ndani kaingia, itakuwa huyu katoka Arabuni huyu, Arabu ya mbali huyu. Yule bwana akisoma Ar-Rahmanu allama al-Quran, wale wanafurahia, kweli huyu msomi huyu katoka mbali. Wameshangilia. Yule bwana akasoma mpaka ikafikia wanalia sasa. Alipomaliza yule bwana, Ar-Rahmanu allama al-Quran khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan sadaqallahu al-azim. Mtu na mwanafunzi wake kwa utamu wa ile Qur'ani wakawa wanalia pale nje. Talha Anamuuliza yule mwanafunzi wake, kamwangalia Mwarabu wapi? Leo kuna jahazi mpya zimekuja kwa maana kuchukua ile mikoko. Walivyoingia ndani anamkuta Jongo ndo adui wao. Akarudi, vipi Talha, Mwarabu wa wapi? Mbona sikuelewi hivi? Sio Mwarabu. Kumbe nani? Talha, mbona sinakuuliza? Kushangilia kote kule kulikuwa hakuna maana. Akamwambia kwa nini? Ndo adui wao kumbe. Si Jongo huyo. Yule shekhe aliyokuwa analia kwa utamu wa Qur'ani akasimama. Nani? Jongo. Kama ndo yeye ajui chochote. Tuseme la ilaha illallah. Hajui chochote. Potezea muda wetu tu. Sababu bwana kaanza tena anasoma nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unatupigia kelele bwana. Tunapumzika. Wakati mwanzo walikuwa wanalia hao. Tuseme la ilaha illallah. Ni mkasa wa kawaida babu yangu alinihadithia, lakini huenda una maana kwa sababu binadamu sisi si kama majini. Sema la ilaha illallah. Kwa nini nimeanza kote huko nikazungumza haya machache? Tufungue kurasa ya Allah, Tuifungue sana Qur'ani tujue iliyomo. Nini kimo ndani ya Qur'ani mpaka leo hatujui sisi wallahi. Wengi katika sisi Waislamu. Qur'ani yenye sura 114, aya 6636, harfu 322,373, juzuu 30. Ndani ya hayo mengi hatuyajui. Ndipo nilipotaka kuanza main point ya mazungumzo. Ndani ya huu msitu wa kitabu cha Allah mengi tumeghafilika nayo. Leo tutafungua kurasa muhimu katika sura ya 18 kitabu cha Allah. Tujifunze kutoka hapo, tuseme insha Allah. Kurasa muhimu katika kurasa za kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenye sura ya 18. Lipo jambo limejificha. Lipo jambo tunalifahamu lakini tunakumbushana. Kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndani yake tujifunze yaliyostahili kujifunza. Tuseme insha Allah. Sura ya 18 ni Suratul Kahfi. Kwa Kiswahili ni sura ya pangoni. Ndani ya sura hiyo kuna mkasa uliosababisha ikaitwa sura ya pango. Tuseme la ilaha illallah. Wala si mkasa tunaotaka kusimulia. Tuseme insha Allah. Wala si nia yetu. Am hasibta anna ashab al-kahfi war-raqim kanu min ayatina ajaba idh awa al-fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ni mkasa uliokipa kijina sura yenyewe. Mkasa wa vijana saba wa kizungu wa Kitaliano waliokimbia ufalme wa mtu mmoja akiitwa Dakianusi zamani hizo, wakalazwa na Mwenyezi Mungu pangoni miaka 309. Toka ufalme wa Dakianusi mpaka zama za utawala wa Tartarusi, miaka 309 Mwenyezi Mungu aliwalaza. Hii ndio sura ikaitwa jina hilo kwa ajili ya mkasa vijana hawa, tena ni wazungu, na kama desturi yao wazungu tabia zao kufuga mbwa, basi Mungu anasimulia mkasa wao au vijana na mbwa wao. Mimi siko katika huo mkasa, tuseme insha Allah. Lipo tunataka kugusa kwa uwezo wa Allah jalla jalaluhu jalla shanu, ili kujifunza kwenye Qur'an ya Allah. Nasimulia mkasa wa mtu mmoja ambaye Allah alimficha mtu huyu, na alikuwa huenda asingewenekanwa na tusingemfahamu bila ya Nabii Allah Musa na watoto wa Israeli. Nasimulia habari ya nabii aliyo hai mpaka leo hii tunayoishi. Baada ya mkasa huu ukaja mkasa mwingine, ukaja mkasa mwingine. Nabii aliyo hai kwa uwezo wa la ilaha illa Allah ndio nasimulia, na baadhi ya wana wa vyuoni wanamwita walii, si nabii. Ngazi zote ukiingia unaweza ukapata stamina ya kusimama. Ukimwita walii wa Mwenyezi Mungu kwa maana si nabii, unayo stamina na mashiko utapata. Ukimwita walii kwa maana si nabii, unapata mashiko, na nabii unapata mashiko. Sema la ilaha illallah. Mkasa wa mtu ambaye hakujulikanwa bila ya Musa na watu wake. Sema la ilaha illallah. Faida hiyo iko kwenye Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani ambayo imeshuka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndani ya usiku mmoja wa cheo. Tusome ndani mwe tujue mengi, badala ya kujua listi mzima ya wachezaji wa Manchester City, na hata alioachwa leo asubuhi unamjua. Sema la ilaha illallah. Magoli yaliyofunga jana mawili yote Yanga unayajua, nani kafunga na lilifunga funga vipi? Basi tutafute na nafasi pia ya kujua kitabu cha Allah. Ndio swaumu zetu zinakuwa swaumu kweli. Sema insha Allah.
Huyu ni mtu anastahili afahamike, sio wakubeza kama tunavyotafakuri sisi. Nani? Ni mkasa wa ilmu. Mkasa wenyewe umejaa swala picha. Tunaweza kuchukua unwanu makali ikawa wa fawqa kulli dhi ilmin alim, Juu ya kila anayejua basi yupo ajuaye zaidi. Musa mtoto wa Imran ndo sababu ya kujulikana mtu huyu. Huyu mtu maarufu anaitwa Balia ibn Malakani ibn Abiri ibn Shalikhi ibn Falighi ibn Arfakhshadhi ibn Sami bin Nuhu. Mungu anamtaja historia yake kuanzia sura 18 kuanzia aya ya 60 mpaka 82. Sema la ilaha illa Allah. Balia ibn Malakani ibn Abir ibn Faligh ibn Shalikh ibn Arfakhshadh ibn Sami bin Nuhu. Ni kizazi cha Mtami mtoto wa Nuhu mbali. Sema la ilaha illa Allah. Tuizoe Qur'ani, ndo maana yangu. Tujifunze yaliyomo ndani ya Qur'ani. Maarufu kwa lakabu yake wanamuita Hidhri, Kunya Abul Abbas, lakabu ni Hidhri. Sema la ilaha illa Allah. Ni vitu maarufu tu vinafahamika mpwani, haina haja kutafsiri sana lakabu nini, kunya nini. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini ni nani Hidhiri? Ndio swali. Ilikuwaje mpaka mtu huyu akajulikanwa? Bali ibn Malakani ibn Abiri ibn Shalikh ibn Faligh ibn Arfakhshadhi ibn Sami bin Nuhu. Ilikuwaje mpaka akajulikanwa? Bila ya Musa kwa nini asingejulikanwa? Kwa Allah imekuwa kuwa vipi? Musa ibn Imrani sababu. Nabii aliyotajwa ndani ya Qur'ani kuliko nabii yoyote, na jina lenye sehemu nyingi liliyotawala baada ya jina la Allah ndani ya Qur'ani ni jina la Musa la mtoto wa Imran. Tunaanza na hapo kwanza. Musa katajwa kwenye Qur'ani mara nyingi kuliko manabii wote. Nabii Isa mara 25 tu takriban. Bwana Mtume Muhammadin mara 5 tu, na ndio mwenye kitabu. Musa mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa, kajaza kitabu cha Allah jina lake Musa. Ipo sababu. Tumsole Mtume Muhammad. Kwanza Musa kabla ya kuingia kwenye mkasa ilikuwaje akafahamika? Musa ndio zao halisi la Middle East, mtu wa Mashariki ya Kati, yani kuwakusanya Waarabu wa Kipti, wa Israeli. Musa ndo kakamilika katika vizazi hivyo. Sema la ilaha illa Allah. Tukiacha ule unabii aliopendezewa na Mwenyezi Mungu, na Musa katika watu waliopendwa na Allah, wastana'tuka linafsi, Mwenyezi Mungu alimwambia maneno hayo Musa. Musa kama Musa amezaliwa Misri, ni Masri wa kuzaliwa Musa, Mkipti na Mwarabu wa lugha, anaongea Kiarabu fasaha kuliko hata Waarabu. Sema la ilaha illa Allah. Musa Muibrania wa kabila, Mkurdi wa asili, sema la ilaha illa Allah, lakini ni Muisraeli wa kizawa, wa kizazi. Musa kama Musa ni sabab, tuseme la ilaha illa Allah, ni sabab. Musa kama Musa, Musa mtoto wa Imran, ya kumjua Balia ibni Malakani ibn Abiri ibn Shalikhi ibn Falighi ibn Arfashad ibn Sami bin Nuhu. Musa kama Musa ni sabab. Ilikuwaje? Tuseme la ilaha illa Allah. Musa siku moja alisimama mbele ya watoto wa Israeli akatoa khutba ya ajabu sana. Alikuwa nao jangwani, siku moja akawapa mawaidha kuhusu la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Hata kama ni saumu tuongeze sauti, tuseme la ilaha illa Allah. Musa Alitoa hutuba ya ajabu, imejaza ilmu mzito sana. Wakalia watoto wote wa Yakubu. Nikisema watoto wa Yakubu namaanisha ni Waisraeli, sawa eh? Ukisikia Israeli maana yake ni Nabii Allah Yakubu, haina maana nyingine ila hiyo. Ukisikia Bani Israil maana yake ni watoto wa Nabii Allah Yakubu. Tuseme la ilaha illallah. Musa kawahutubia wale wakalia wote, hakuna aliyobakia ila machozi yalimtoka. Hutuba imejaa ilmu, imejaa namna ya maneno matamu. Akasimama mmoja miongoni mwa wale watoto wa Yakubu Israeli akisema, Musa, Musa, hivi Musa yupo duniani mwenye ilmu kukushinda wewe Musa? Musa, umezaliwa zamani ambazo Firauni anachinja watoto wa kiume, anawacha wanawake. Mungu akakupeleka nyumbani kwa Firauni ukalelewa, wakati anawachinja wa mitaani, kumbe anayemtafuta analala naye kitanda kimoja. Si Musa wewe? Anamsifu Nabii Musa. Akamwambia Musa, umelelewa ukiwa na mikononi mwa adui Farao, Firauni. Musa, Mungu amekuleta, umetutoa kwenye makucha ya Farao. Tulikuwa tunateswa sisi, mateso ya ajabu sana na Farao. Kweli walikuwa wanafungwa mawe, mapiramidi yale, mawe wanafungwa mawe wale watoto wa Israeli wale. Wanayatoa Sudani kwenda kujenga piramidi kule Basri. Na hayana hata kazi mapiramidi, hata leo waangalie yanakaa watu ya. Ili wakionekana tu hawana la kufanya, naomba nyinyi mmekaa mnakula kula, kuna kazi, jengeni piramidi. Tuseme la ilaha illallah. Musa, umetutoa shidani sisi wewe Musa. Lakini Musa, maajabu ulionayo, siku tulipotoka zetu Masri tunaitafuta Kanaani, Falastini, kwenye ardhi ya babu yetu Yakubu. Musa, tulifika mahala tukaona bahari mbele, njia hakuna ya kupita ila bahari. Musa tukakuuliza, akaja Yusha bin Nuni akakuuliza, faqad ghashayna Firaun wal bahru amamana umirta hauna. Firauni tayari anakuja na jeshi pamoja na farasi wa ajabu, anakuja kutuangamiza, bahari iko mbele yetu, umeamrishwa na Mungu uje hapa Musa. Pale tukakuona Musa, wewe ni mwana wa chuoni uliopitiliza, kwa sababu pale tulishakwisha kufa, jeshi linakuja nyuma, mbele hakuna njia, kuna bahari. Musa ukasema semeni maneno haya, tukayasema yale maneno, ikatoka sauti na kuamrisha piga bahari kwa bakola. Bakola yako Musa imechana bahari, jambo ambalo halijawahi kutokea maishani mwa mwanadamu. Tuseme la ilaha illallah. Yani Musa baada ya wale kulia, sasa ndo mmoja ananyanyuka kusimulia, wewe Musa, yuko mtu anajua kukushinda wewe duniani, ndo anampa hizi sifa. Tuseme la ilaha illallah. Lakini Musa, wewe Musa ulituambia maneno, bahari ikachanika. Dua, hebu tunyanyue mikono tulikumbuka hilo dua kidogo, tuseme inshallah. Tunyanyue. Wakati washaona bahari, Yusha bin Nun ibn Efraim ibn Yusufu alikuja kwa Nabii Musa akamwambia, faqad khashina Firaun wal bahru amamana umirta hauna. Jeshi unalisikia hilo, maana Firauni wana magurudumu yale ya farasi yanatembea. Sasa mvumo ule unaokuja kwa upepo wanasikia, anamwambia bwana mkubwa, umesikia bwana mkubwa anakuja kutuua huyo. Wewe umejua umekuja huku, kwani usituelekeze upande mwingine wenye njia? Mungu kakuamrisha uje hapa au umejijia tu? Musa akamwambia semeni maneno haya. Haya ndo maneno yalipasua bahari. Nyanyua mikono tuseme inshallah. Akamwambia semeni Allahumma, Allahumma, Allahumma lakal hamdu wa ilaykal mushtaka wa antal musta'anu wa alayka at-tuqlan la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ndio iliyopasua bahari zamani za Musa. Sema la ilaha illallah.
Sema insha Allah. Ule bwana akasema, Musa, tulipita kwenye mkondo wa bahari, maji yamegawanya. Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza wewe Musa, tuvuka salama salama, sisi tunayaona sisi, wanyama wetu, vizazi vyetu, watoto wetu, wake zetu, tumevuka maji yamekatika katikati, tumepita kama nchi kavu, tumepita na mifupa ya babu zetu. Unajua siku waliohama Waisraeli Masri, walifukua mifupa ya Nabii Yakubu na wanaye wote 11, 12 wale pamoja na wake zake. Mifupa ya Nabii Yakubu alayhi salam walifufua, wakaitia kwenye viroba vyao, wakachukua mifupa ya Yusufu pamoja na nduguze 12, wakachukua na mifupa ya mama zao wawili wale, waliibeba wakaondoka nayo ile. Sema la ilaha illallah. Kwa sababu wenyewe dhambi iliyowala ni wao wenyewe. Mwanzo wa asili ya Israeli, manake watoto wa Yakubu ni wale wengine kumtenga Yusufu mpaka akahamia Misri, lakini akaja kuwa mfalme wa Misri. Baadaye njaa ilipowatanda wakaenda wote wakahamia Misri kumfuata ndugu yao. Ndio hilo lililokuta baadaye. Baada ya utawala ule wa Yusufu kwisha, target ikaja kwa bwana mkubwa Firauni mmoja, akaona nyi wageni mtanitambua. Tuseme la ilaha illallah. Yani kizazi chao ni iko. Kwa hiyo walinyanyuka na mifupa yao. Tuseme la ilaha illallah. Wanasema tulivuka sote sisi na kila chetu. Musa wewe. Lakini Musa, Mungu anatushushia manna na salwa kutoka mbinguni. Tumepigwa na njaa njiani wakati tunakimbia kuja zetu Kanaani, mwendo wa jangwani mahala parefu sana. Mungu anasimulia kwenye Suratul Baqara, eh? Someni je, tusome tusikilize angalau haraka haraka Qur'an, tuseme inshallah. Maana muda wenyewe si ndio hatuna, ndio tunasikiliza hivyo haraka haraka. Haya yote ninayosema mengi yao ni Qur'ani, lakini ndio nayasimulia haraka haraka. Tuseme inshallah. Mungu, tumepigwa na jua, Mungu akatuwekea juu yetu wingu. Tuseme la ilaha illallah. Kwa sababu yako wewe Musa. Wale walikuwa wanatembea jangwani, wingu likawa liko juu, wingu linawafuata, jua kali, lakini Mungu amewafunika kwa wingu. Jangwani hawana pa cha kupika, Mwenyezi Mungu akawa anashusha manna na salwa kutoka mbinguni, nyama za kuchoma na ice cream. Tuseme la ilaha illallah. Nyama zimechomwa uzuri na ice cream, wanakula wale hawapiki wao. Wakafika sehemu wakasikia kiu, Musa akapiga bakora kwenye jiwe. Tuseme la ilaha illallah. Yakatoka chemchemu ya maji. Njiani wanaondoka tena, wanamkimbia bwana mkubwa, wanamkimbia Farao. Lakini Musa kubwa zaidi adui wetu aliangamia kwa lile lile njia tuliyopita sisi. Tuseme la ilaha illallah. Firauni alitaka kupita naye pale pale, akafungwa pale pale akafa. Musa, hakuna mwenye kujua duniani kukushinda wewe, hakuna mwenye ilmu. Mimi nataka nijue, utuambie yupo. Sema la ilaha illallah. Lakini anamwambia Musa, licha ya hayo umetuleta kutoka huko na huko, mana na salwa, chakula kinatoka mawinguni. Hatujapata kuona toka ulimwengu uanze chakula cha mbinguni inashushiwa familia fulani, ila familia yetu sisi ya watoto wa Yakubu. Na wewe Musa ni sababu. Sema la ilaha illallah. Tunakwenda kumuona huyo mtu anatolewa kwa sababu ya haya. Tumsalie Mtume Muhammadin. Allah. Musa, wewe sababu. Tunaletewa chakula kutoka mbinguni, mawingu yanatufuata yenyewe, wingu linafuata jamii. Lakini hata mimi peke yangu nikaenda sehemu kaenda kujisaidia, wingu linanifuata, linakatika kipande cha wingu linakwenda linamfunika mtu pale anapojisaidia mpaka anamaliza, jua alimpigi. Musa, yote haya mimi nimekusifu, lakini kubwa kuliko yote, Musa, wewe unaongea na Mungu. Hakuna kiumbe alipata bahati hiyo duniani. Mungu anaongea, wewe unamsikia. Hata huyo babu yetu hajapata bahati hiyo, Ibrahimu al-Khalili. Ibrahimu alikuwa anashushiwa wahai tu na Mwenyezi Mungu, lakini hata huyo babu yetu Yakubu alikuwa anashushiwa wahai tu, hata huyo babu yetu Yusufu. Manake katika vizazi vya manabii wote, nabii aliyokuwa yani katika kizazi kinaitwa kizazi kwa kizazi kwa kizazi, nabii ni Yusuf. Yusufu ibn Yaqubu, Yaqubu ibn Ishaqa, Ishaqa ibn Ibrahim.
Nabii mtoto wa mtume, mtoto wa mtume, mtoto wa mtume, mtume, mtoto wa mtume, mtoto wa mtume, mtoto wa mtume. Hata huyo Yusufu babu yetu hajapata bahati ya kuongea na Mungu. Bahati hiyo umepata wewe tu, unaongea na Mungu moja kwa moja. Allahu Akbar. Tusemeni la ilaha illallah. Mungu, wewe Musa, bwana anasema wewe Musa sikupatii mfano katika maisha ya ulimwengu. Alafu Mwenyezi Mungu ameshusha Taurati juu yako. Hakuna kitabu kilichopita kilichoshuka kenye sheria na hukumu zaidi ya Taurati. Na ndio maana wale majini walimwambia walipotoka kwa mtume, walisema sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Wameiacha Injili kwa nini? Injili, Taurati, Nabii Isa bin Maryam alikuwa anahukumu kwa kutumia Taurati, hakuhukumu kwa kutumia Injili. Injili haina hukumu wala sheria, ina makemeo tu, tuseme la ilaha illallah, wala Zaburi. Kwa hiyo Wanaisraeli wote walihukumu kwa kutumia Taurati ya Musa, tuseme la ilaha illallah. Na Qur'ani inafanana na Taurati kwa sababu ina sheria na hukumu ndani yake, tofauti na Injili pamoja na Zaburi. Sasa majini ndio maana wakasema sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumesikia kitabu kimeteremshwa baada ya Musa, maana yake kina sheria na hukumu kama ile ya Musa. Tuseme la ilaha illallah. Wale yule bwana akasema mimi, yule bwana alipokaa chini baada ya kusifu sana, hatuzungumzi yote, tuseme insha Allah, wako jangwani, wana wa Israeli wakalia tena. Baada ya yule bwana kumaliza maneno yale, wakalia tena. Si walilia kwa hutuba ya Musa iliyojaa ilmu, ndo mpaka huyu bwana akapata jazba ya kunyanyuka kusimulia. Basi alipomaliza pia kuzungumza zile habari, wakalia tena watoto wa Israeli. Musa akasema hakuna mwenye ilmu kunishinda mimi. Sema la ilaha illallah, lakini nitakwenda kumuuliza Allah. Kwa misifu hiyo, kwa hiyo misifa wewe utasemaje? Misifa hiyo unasemaje? Tuseme la ilaha illallah. Binadamu kaumbiwa sifa, na hasa mwanamume upenda sifa. Binadamu anaitwa mwanamume, Mwenyezi Mungu amemuumba special, sifa anapenda. Wewe ukae usiku wa manane na mkeo kitandani mmelala, akwambia alafu mume wangu mimi nakuona huyu Baba Juma kama mtakuwa siku moja mmeshikana mnapigana, anakupiga kabisa huyu, utajisikiaje? Utakaa kitako? Wewe uliza. Wewe hutaki kujibu, lakini akwambia mume wangu mimi nakuona hapa mtaani hakuna hata mwanamume wa kupanga mkono na wewe. Mtaani Temeke mzima wanajua habari zangu mimi nani. Kwa mchezo ni shapiga watu mimi wakakimbizana karibu 20. Kumbe hujapiga hata siku moja. Tuseme la ilaha illallah. Musa sifa zile zimempelekea kusema mimi ni mwana wa chuoni kuliko yoyote. Amekwenda kwenye mikati, mahala ambapo Musa siku zote anaongea na Allah juu ya mlima wa Sinai, kwenye mikati. Na hapo miongoni mwa mambo aliyokutana nayo Musa, haya Waisraeli walikuwa nayo kabla Mungu hajawaondelea, qad faddaltukum ala alalamin. Baadaye wakaboronga boronga sana, Mungu akawaondolea hizi neema hizi. Ndio fujo unazoziona leo duniani. Na ukisikia watoto wa Yakubu, wala usikatae kwamba wana akili za ziada, Mungu ndio alijalia kuwa hivyo, na Mungu haulizwi analolifanya. Isipokuwa baadaye wakaboronga, Mungu akawaondolea neema zote. Sema la ilaha illallah. Wamebakia na ujanja ujanja mwingine wa kidunia. Lakini Musa kaenda kuongea na Allah, na huko alikokwenda Allah, alikoenda kuongea nako, moja ya masiku Musa baada ya kuongea sana na Mungu akaambia, mimi Mungu mnaona bora leo nikuone. Alimwambia Mwenyezi Mungu Musa mwenyewe, Mwenyezi Mungu nioneshe nikuone. Mungu akamwambia Musa, huwezi kuniona wewe, lan tarani, huwezi kuniona Musa, mimi sionekani. Hii bahati ya kukufanya wewe uongee na mimi inatosha, hakuna mwenye bahati zaidi yako.
Tuseme la ilaha illallah. Bahati ya Musa haikufungwa, bahati zote za Musa hazikufungwa ila na Mtume Muhammad, lakini manabii wote wasingeweza kufunga. Mungu alimpa bahati Musa mzito, kwa sababu Mungu alikuwa anaongea na Musa kwenye mikati mahala maalum, wanakutana kuzungumza, lakini Mungu alipotaka kuongea na Mtume Muhammadin kampelekea buraku, kipando cha ajabu, akapelekea wajumbe wawili, malaika wa Allah, wakasafiri na mtume kutoka walikotoka na safari yao mpaka Bait Maqdis Jerusalem. Ikashushwa ngazi inaitwa Mi'raj, inatembea kwa kasi za ajabu mpaka mbingu ya saba. Lakini likashuka wingu pale Mkunazini, wingu lina kila aina ya rangi, likampeleka mpaka mustawa. Akatembea mtume mpaka kwenye arshi, akazivuka arshi, akavuka nini, akavuka nini, mpaka akaonana na Mola wake uso kwa uso. Mungu alipotaka kuongea na mtume hakumpigia simu kama Musa, aliamua kumwita kwa hadhi ya Mtume Muhammad. Lakini Musa alikuwa anaongea naye mithili ya hiyo. Kwa hiyo mtume, bila ya mtume bahati za Musa zilikuwa ziko juu tu. Tuseme la ilaha illallah. Na ndio maana Waisraeli wa siku zote mpaka leo Mayahudi, ukisikia Yahudi hana mtume zaidi ya Musa, na wanakwambia Musa ndo kipenzi cha Mungu duniani. Tuseme la ilaha illallah. Wale Mayahudi na Mayahudi kanuni yao Waisraeli na haramu yao wanaoifanya na dhambi zao, Yesu Isa ibn Maryam wanamuita mtoto wa zinaa, hawamtambui kama mtume. Tuseme astaghfirullah mara tatu. Ndo akili zao ziko hivyo. Sasa wanashangaza watu wanajiita Kristo, wanawapenda Waisraeli, Waisraeli hao wanawatukana wao wanaojiita Kristo, ambao wanajiita nao wafuasi wa Yesu wasiojijua. Si tunaelewana uzuri hapo? Wao mtume wao Musa tu ndio kwamba akatutoa kwenye makucha yule bwana mkubwa. Sisi si mahala pa kukaa sana, lakini Allah yupo mtu anayo ilmu kunishinda mimi. Musa anamuuliza Mwenyezi Mungu, Mungu anamwambia yupo. Allah yupo, yupo. Ina maana alikuwa kafichwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suali linajibu yupo. Asingeuliza asingeonekanwa, na kukosa ile hutuba ya Musa asingejulikanwa. Tuseme la ilaha illallah. Allah yupo, yupo, nionyeshe. Na ikiwezekana Mwenyezi Mungu nitume kwa mtu huyo niende nikasome ilmu. Mungu anaambia Musa, nenda, ila ilmu niliyomjalia mtu huyo wala sikumsoma tu, kwa daraja ya ilmu alionayo huwezi hata kufatana naye. Sema la ilaha illallah. Yani huyo ana elimu hata kufatana naye yeye Musa huwezi. Daraja kubwa hiyo. Kusoma ni nafasi nyingine, lakini kuwa mpambe wa shekhe pia huwezi. Tuseme la ilaha illallah. Manake kuna adabu za kufatana na wanawachuoni, sio ufatane na shekhe tena kila akipita mwanamke, Allah, hatari hatari, yule hatari. Shekhe tena si unamvua nguo, kafatana na chizi. Tuseme la ilaha illallah. Natoa mifano hai tu tupate kuelewa zaidi, tuseme inshallah, mifano ya kidunia. Musa akaanza safari. Musa lugha ya kileo ana mkongojo. Musa tegemeo lake la karibu ni Yushau ibn Nun, Yushau ibn Nun ibn Efraim ibn Yusuf. Huyu ndiyo aliyokamata bendera ya watoto wa Yakubu baada ya kifo cha Nabii Musa alayhi salam. Tondoke bwana mdogo, kuna mwana wa chuoni nenda kumtafuta. Bwana mdogo hana tena la kujiri, ilikuwa ile ilikuwa vile, yeye ni amri, twende. Safari imeanza. Mtu anayetafutwa maisha yake mara nyingi anaishi baharini. Huyo mwana wa chuoni Alafu anaishi, anapatikana sehemu ambayo bahari mbili zinakutana. Tuende tukamtafute huyo. Safari imeanza. Imekwenda safari, masiku yamekatika, uchovu umewashika. Kijana anamshauri Nabii Allahi Musa ibn Imran, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mungu, tumekwenda muda mrefu sana na safari yetu haina mafanikio. Vipi unaona? Aya ya 60 sura ya 18, Mungu anamwambia Mtume Muhammad, idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhiya hukuba. Kumbuka Muhammad, na ukumbushe umma huu, ukumbushe umma huu wewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wewe mwenyewe ujikumbushe. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhiya hukuba. Musa alipomwambia kijana wake Yusha bin Nun, bwana mdogo, nimekwambia unipeleke safari, la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhiya hukuba, safari yangu hii unayoiona hii, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sitoacha kwenda hii safari mpaka nifike sehemu ambayo bahari mbili zinakutana, au nitakwenda zaidi ya miaka 80 nitamtafuta mwana wa chuoni. Musa alikuwa mbishi bwana, tuseme la ilaha illa Allah. Na ubishi wa Musa umeipamba Qur'ani ya la ilaha illa Allah. Kwa yale yote Mungu aliyonipa mimi, halafu yuko mtu ana elimu siwezi hata kufuatana naye, haiwezekani. Mungu anasema falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma, wamekwenda walipofika makutano mwa bahari mbili, wamekaa juu pembezoni, hapo ndo bahari zinakutana, kuna kama kichuguu hivi, yani kama kilima jabali, bahari zile majabali yale mawe. Walipokaa pale, nasiya hutahuma, chakula chao kilikuwa samaki, wakamsahau mahala pale. Wattakhadha sabilahu fil bahri saraba, yule samaki akaenda zake katika bahari katika njia ya maajabu, yani kwa kutumia kusota. Kwa nini? Samaki alishachomwa, Musa kalala kwenye jabali, Yusha bin Nun yuko macho, samaki ndo chakula wanambega mega, lakini wimbi likapiga maji ya ile bahari ikagusa nyama ya samaki. Ilipogusa nyama ya samaki, samaki pale pale alikuwa kama hajachomwa, akawa hai, akawa anasogea baharini, anaenda zake. Mahala hapo bahari wanayoitafuta maul haya, maji ya mahala hapo yakigusa maiti ya aina yoyote, yule maiti anakuwa hai hapo hapo. Muujiza huo. Yusha bin Nuni anamuona nabii kalala, na mara nyingi usingizi wa nabii ndani yake unapatikana wahai. Anasubiri nabii aamke ili amwambie nabii, nimeona miujiza hapa leo. Samaki wetu kaondoka, akaguswa na maji, kasafiri kenda baharini. Sema la ilaha illallah. Lakini alipoamka Nabii Musa tu, Yusha mambo yote akayasahau, safari ikaanza kuelekea kutafuta bahari mbili. Kasahau sasa, si alikuwa anamsubiri amke, kaamka kasahau. Falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Sasa njaa imeshafika, uchovu wa njaa. Njaa ilipoingia, Musa anamwambia Yusha, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, leta chakula chetu tule, kwa sababu tayari tumekwisha pata uchovu wa njaa katika safari tunayokwenda. Tuseme la ilaha illallah.
Lete chakula chetu tule, lete samaki wetu tule. Katika mkasa wa kuchekesha sana, tumswalie Mtume Muhammad. Aya hii kuna mtu mmoja alinihadithia, lakini mkasa wa kufurahisha. Ndio Waislamu tunavyotumia Qur'ani. Mtu mmoja alikwenda kwa mwenzie kwenda kufuturu mwezi wa Ramadhani kama hivi. Anavogonga mlango tu, jamaa kaona huyo anayekuja atakatule wote, akachukua futari, ndizi na utumbo, akaweka chini ya uvungu wa meza. Na Wangazija, alikuwa Mngazija huyo bwana, Wangazija anapenda sana ndizi na utumbo. Akamfungulia yule bwana, alipoingia wameanza kuzungumza zungumza toka magharibi ile mpaka Isha, hamna alofuturu. Na yule bwana kuangalia chini ya meza, futari kaiona, kaona hapa mimi siondoke mpaka kieleweke. Wanazungumza tu, wanazungumza zungumza pale, hamna alofuturu mpaka saa 2. Wameswali Isha, wamemaliza, yule bwana karudi kakaa. Kaona huyo kifanya masiala atakula huyo. Wamezungumza we mpaka saa 4 hamna alofuturu. Mwenyeji akamwambia yule mgeni wake, mimi na tabia za kuswali sunna usiku, nipe fursa kidogo ni swali sunna. Akaambia wewe swali sunna, mimi nakusubiri. Bwana kaona da, hadi na swali sunna ananisubiri. Lakini kabla ya kufikia kwenye hatua hiyo alimuuliza swali, una aya yote katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu umehifadhi? Bwana akamwambia na aya moja. Ndo akaisoma hii. Aya gani? Atina ghada ana laqad laqina min safarina hadha naswaba, leta chakula chetu tule, tayari tushapata uchovu katika safari yetu hii. Hii ya Musa aliyomwambia kijana wake bwana ndo akaibwenga alipoulizwa una aya yote, yule mgeni alivyoulizwa una aya umehifadhi kwenye Qur'an? Na aya moja tu. Wewe fikiria aya zote, hata alhamdulillah hajahifadhi, kahifadhi aya iko kwenye sura ya 18. Huyo mtu anavyofikiria kula, tuseme la ilaha illallah. Una aya moja isome. Atina ghada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, leta chakula chetu tule, tayari tushapata uchovu katika safari yetu hiyo njaa. Yule mgeni akaona hili balaa, huyu bwana msafu mzima akahifadhi aya moja tu, tena aya yenyewe inahusu mambo ya mlo, huyu atakula huyu. Ndio akamwambia nina swali sunna, akamwambia swali mimi nipo. Alipoenda kuswali bwana akanuia kwa nguvu ili amfukuze, uswali sunna rakaa 100, Allahu akbar. Rakaa 100 si lazima uage. Yule bwana akuaga, akaenda nyuma yake naye, uswali sunna na mimi leo hapa mpaka subhi, Allahu akbar. Yule bwana kusikia mpaka subhi, kafungua mikono akamwambia njoo ule uondoke, una lolote. Tuseme la ilaha illallah. Mtu mmoja alihadisia kuhusu hii aya. Unajua mkikaa chuoni na ule umri wa vijana unakuwa na mambo mengi sana, lakini lengo tutazame, tuseme inshallah. Musa anamwambia Yusha bin Nun, leta chakula. Yusha anamwambia Musa, araaita idh awaina ila sakharati fa inni nasitu alhuta. Nabii, unaona pale tulipopumzika kwenye kile kijabali, inni nasitu alhut, nimemsahau samaki pale mimi. Wama ansanihu illa shaitanu an adhkurahu, na hakuna jambo lolote lililonifanya nimsahau yule samaki isipokuwa shaitani ndo kanisahaulisha kukumbuka jambo, kwa sababu wakati anaondoka nimemuona. Watakhadha sabilahu fil bahri ajaba, samaki si tushamchoma nabii, aambia yeye, lakini alipigwa na maji alafu akawa hai akaingia baharini pale pale. Sasa nini kimenifanya nisahau? Nilisubiri uamke ili nikuhadithie, ulipoamka nimesahau, basi shetani ndo kanifanya nisahau. Musa anambia Yusha, dhalika ma kunna nabgh fartadda ala atharihima qasasa. Mahala ulipomuona huyo samaki Anaingia baharini kiajabu, ndipo tunapotafuta sisi. Inasemekana baadhi ya maulama wanasema walikwenda mwendo wa masaa 12. Mtihani wa la ilaha illallah. Ndo njaa ikaanza kuuma sasa, wale tena kitoe kipande chetu cha samaki tu tule tuendelee na safari. Araaita idh awaina ila sakharati fa inni nasitu alhuta, nimesahau, nimemsahau pale pale. Musa anahadisiwa na Yushau alipokamata Musa, watakhadha sabilahu fil bahri ajaba, alipopigwa na rashasha za maji tu akaingia zake katika bahari katika namna ya ajabu sana yule samaki. Musa anaambia dhalika ma kunna nabgh, hapo ndipo tulipokuwa tunapatafuta. Fartadda ala atharihima qasasa, wakafata athari ya nyayo zao mle walimokuwa wanapita mule mule, namna walivyokuwa wanakwenda zao kumtafuta bwana mkubwa. Tuseme la ilaha illallah. Musa ni sababu ya kuonekanwa kiumbe aliyofishwa na Allah jalla jalaluhu jalla shanu. Huenda Allah ana vingi amevificha siri ni yake, Mungu aulizwe, na vingekuwepo sababu ya kuonekana Mwenyezi Mungu angevifichua. Mungu ni siri iliyo ndani ya siri nyingine. Sema la ilaha illallah. Safari imefika, wamemwona, wamefika pale mahala. Fawajada abdan min ibadina, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa'allamnahu min ladunna ilma. Wakaenda kumwona mja miongoni mwa waja zetu tuliompa rahma kutoka kwetu, tukamfundisha ilmu za ndani. Tuseme la ilaha illallah. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina, wakamkuta mja miongoni mwa waja zetu tuliompa rahma kutoka kwetu. Baadhi ya maulama wanasema ayin nubuwa, baadhi tuseme la ilaha illallah. Tena wa'allamnahu min ladunna ilma, mja huyo tukamfundisha kutoka kwetu ilmu za ajabu za ndani. Sema la ilaha illallah. Wamemkuta Yusha ibn Nuni pamoja na Musa yule bwana pale, lakini wamemkuta juu ya mawimbi ya bahari, wimbi zinapiga, yule bwana na swali la kambili juu ya kina cha bahari. Musa anamwambia Yusha, bwana mdogo, chuma tunachokitafuta ndo kile. Mimi na wewe tukijitia wazimu wa kwenda pale tutazama, subiri amalize ile ibada aje hapa tusalimiane naye. Sema la ilaha illallah. Mtu anaswali juu ya mawimbi ya bahari, wimbi zinamwacha, hazimzamishi, hazimsukumi. Yule bwana, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Akasimama mpaka kwa Nabii Musa ibn Imran, wakatoleana salamu. Musa akajitambulisha, mimi ni Musa mtoto wa Imran, bali ibn Malakani ibn Abel ibn Shalikh ibn Falikh ibn Arfakhshad bin Sami bin Nuhu, Hidhiri maarufu kwa lakabu. Anamwambia wewe ndio Musa wa watu wa Israeli. Akamwambia ndio mimi. Musa kawahi kujitakama pale, tuseme la ilaha illallah. Yeye anamjua, kumbe habari zake anazo. Wewe ndo Musa wa watoto wa Israeli. Ah, ndo mimi Musa wa Israeli, ndo mimi. Musa akamwambia yule bwana, safari yangu yote unayoniona, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Bwana mkubwa, hivi nikufate ili nisome kutoka kwako katika yale aliyokufundisha Mwenyezi Mungu mambo yenye uongofu. Lengo na makusudio kukutafuta wewe ni kusome mie, nimekuja kutafuta ilmu. Sema la ilaha illallah.
Musa anabembeleza ilmu. Musa anabembeleza ilmu. Tumsolie Mtume Muhammad kwa adabu zote. Na unapokwenda kwa shekhe kwenda kubembeleza ilmu, basi ubembeleze mambo yote, tubembeleze adabu uwe nayo sasa. Isije kama kuna mtu mmoja alipelekwa na baba yake kwa mwanachuoni mmoja mbali kabisa. Kufika kule kijana balo balo miaka karibu 20, akasome ilmu, wamekula wamemaliza, basi yule bwana ambaye ndio nimekuja kukabidhi kijana wangu mpe ilmu. Wanazungumza hivi, kuna kuku wawili wakawa wanapigana majogoo pu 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 pu. Yule kijana akamwambia Sheikh, wale jogoo umewaona, mwekundu wangu mweupe wako, yeyote atakayepigwa tuangalie. Sheikh akamwambia nenda naye mwanao utaletea siku nyingine, kwa sababu nitafundisha nini sasa hapa tena? Hapa tukashaanza kuchagua jogoo tena hapa hapa tu make chizi, tuseme la ilaha illallah. Kuna adabu fulani binadamu uwe nayo, tuseme insha Allah. Musa anaomba kusoma kwa Hidhri. Bwana mkubwa anamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe huwezi kufatana na mimi alafu ukasubiri. Najua una hamu ya kujua, una hamu ya kusoma, lakini innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe Musa, wewe elimu aliyonipa mimi Mungu huwezi kuvumilia hata siku moja kufatana na mimi tena. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, utasubiri vipi na mambo ambayo wewe hata ukufikiria utakutana nayo? Utasubiri subirije wewe Musa? Sema la ilaha illa Allah. Ungeweza kuvumilia mambo ambayo unaweza kukutana nayo na umeyazoea, wewe utavumilia. Mimi utakutana na vitu Musa huwezi kuvumilia. Musa king'ang'anizi akamwambia satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra, utaniona mimi bwana mkubwa akipenda Mwenyezi Mungu nasubiri kweli, nitasubiri, nitavumilia na wala sitakuasi jambo lolote safarini, naomba nije kusoma kwako. Sema la ilaha illallah. Satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra, utanikuta akipenda Mwenyezi Mungu mimi nina subra wala sitakuasi amri. In tabatani fala tasalni an shay hatta uhditha laka minhu dhikra. Hidhiri anamwambia Musa, fa in tabatani fala tasalni an shay, ukiwa unataka kunifata na kuruhusu unifate, lakini usiniulize sharti kubwa ninalokupa, usiniulize swali lolote njiani mpaka nikuhadithie mwenyewe. Hata uhditha laka minhu dhikra, mpaka nije kukuhadithia kwa nini nimefanya kitu fulani. Uko tayari? Musa anasema hilo dogo sana. Sema la ilaha illallah. Sharti lenyewe ndio hilo tu, siulizi chochote wala sikuulizi, wewe fanya unavyofanya, mimi nisome tu. Sema la ilaha illallah. Mungu anasema fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqa qala akhraqtaha litughrika ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Wakatoka wawili wale, sasa safari imeanza, karuhusiwa mfate sasa. Hatta idha rakiba fi safinati kharqaha, wakafika pwani moja miongoni mwa pwani za zamani hizo, jahazi zimepaki, wanataka kusafiri. Bwana Bali ibn Malakan ibn Abir ibn Faligh ibn Shalikh ibn Arfakhshad ibn Sam bin Nuhu akawaomba vijana wa jahazini, tunataka kusafiri, nauli hatuna.
Wakaruhusiwa kupanda jahazi bure. Musa na yule bwana wakaingia jahazini. Jahazi inakwenda, wimbi zinapiga, bahari imechafuka. Yule bwana akaitoboa jahazi katikati ya bahari. Bap, maji yakaingia baharini, jahazini. Musa akamwambia, akharaqtaha litughrika ahlaha laqad jita shay'an imra. Yani unaitoboa jahazi ili si tuliomo tufe, na hawa watoto wametupa bila ya nauli, waangamize wakione kipato chao. Yani umeleta jambo baya sana, sijaona mtu umefanya jambo baya sana. Musa umeambiwa usiulize, tuseme la ilaha illallah. Lakini sasa Musa akiangalia baharini, katikati ya kina cha bahari, alafu unachezea chezea jahazi yenyewe ndio unaitoboa, haijatoboka maji yanazama. Tuseme la ilaha illallah. Na unajua bahari ikichafuka bwana, bahari ikichafuka kila mtu ana dua lake. Dua kila mtu atasoma bahari ikichafuka. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Bahari ikichafuka kweli, kul huwallahu mtu amalizi. Anaishia ahadu ahadu, mtu anaambia bwana bado hujamaliza, niachie ahadu ahadu. Tuseme la ilaha illallah. Bahari sio mchezo bwana. Kuna mtu mmoja bahari ilichafuka, jahazi ile ilikuwa imepakia samaki wakavu. Unajua jahazi kama haijapakia mzigo mkubwa inacheza sana baharini. Sasa yule bwana alikuwa akachanganyikiwa mpaka akafungwa kitambaa. Akaambia Waislamu, yuko nyuma kwenye foromali huko nyuma kule. Yule bwana akasema Waislamu, natoa sadaka samaki yao wote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Samaki karibu gunia 20, samaki wakavu, atakula nani pale? Kumbe ndio sadaka ya mwisho mwisho, pointi za mwisho zile. Anajua umauti hapa tena, bora nitoe sadaka. Atanilipa Allah. Gawaneni. Hamna anayefikiria kula samaki hakuna. Lakini akagawa sadaka. Mungu kuoneshani muoneshani, kawafikisha salama gambo. Kufika ng'ambo watu nagawana magunia ya samaki. Akaambia Waislamu sikueleweni. Kule si ulitoa sadaka tulivyokuwa na ile dhoruba kule ulisema kwamba umetoa sadaka. Waislamu tusifanyane wajinga. Ile ilikuwa roho sio mie. Rudisheni samaki hapo. Tuseme la ilaha illallah. Balaa manake balaa. Wallahi Mwenyezi Mungu atuwafikishe tufike salama, tuseme inshallah. Manake leo naongea afya yangu mgogoro. Kwa uwezo wa Allah tutafika salama. Tuseme inshallah. Namuomba Mwenyezi Mungu pia anikumbushe kumbushe, nisisahau. Musa anauliza swali lakini anaonya, laqad ji'ta shay'an imra, umefanya jambo baya katikati ya kina cha bahari, alafu unatoboa jahazi bwana. Akhraqtaha litughrika ahlaha. Bwana mkubwa anamwambia Musa, alam akul innaka lan tastati' ma'iya sabra. Alam akul innaka lan tastati' ma'iya sabra. Sikukwambia Musa huwezi kufatana na mimi ukasubiri. Musa kaona, tuseme la ilaha illallah. Swali hilo limekuja. Musa, sijakwambia huwezi kufatana na mimi alafu ukafanya subra. Alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Sikukwambia wewe huwezi kuvumilia kufatana na mimi. Qala la tu'akhidhni bima nasit wala turhiqni an amri usra. La tu'akhidhni bima nasit. Musa anajibembeleza kwa bwana mkubwa. La tu'akhidhni bima nasitu. Bwana mkubwa, naomba usinihukumu. Usinihukumu kwa kusahau kwangu. Wala turhiqni, na wala usinichukie mimi an amri usra, ukatilia uzito jambo hili la kusahau.
Kize manake, au sio? Fanya wepesi tu. Yani mara ya kwanza tuseme la ilaha illallah. Mimi hii mara ya kwanza takize, lugha faswaha takize, tuseme la ilaha illallah. Nilipitiwa tu, nilipitiwa. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatala. Wakaenda wawili wale mpaka wakafika sehemu kuna watoto wanacheza wengi. Bwana mkubwa akamkamata mtoto mmoja katika wale watoto. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu. Mtoto yule mdogo aliyokamatwa bado hajafikia baligh, vitoto vidogo hivi. Yule bwana akachukua kisu akachomoa. Musa anaona, akamchinja yule mtoto. Damu zinaruka bwana. Kule katoboa jazi, lakini hili hapa anaua katoto. Sema la ilaha illallah. Musa akamwambia, aqatalta nafsan zakiya bighairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Umeua nafsi ya mtoto mdogo bila ya makosa. Laqad ji'ta shay'an nukra, umeleta jambo la kuchukiza zaidi. Lile la jahazi mbali, lakini katoto haka kana dhambi gani unakachinja kama kuku wewe? Aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsi, umeua nafsi ya mtoto asiyeua. Laqad jita shay'an nukra, umeleta jambo la kuchukiza. Qala alam akul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Musa, sikukwambia wewe huwezi kufatana na mimi ukavumilia. Musa akakumbuka, sema la ilaha illallah. Sasa sawa lakini sasa katoto kadogo, sema la ilaha illallah. Nimeghafilika kwa sababu katoto. Tumsolie Mtume Muhammad. Wakati yule bwana aliposema yale, akamchana yule mtoto bega lake la kuliani. Bega la kulia likawa limeandikwa hadha kafirun la yu'minu billahi abadan. Mtoto huyu ni kafiri, hatomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala milele. Sema la ilaha illallah. Lakini baada ya kumwonyesha alam akul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia Musa wewe huwezi kuvumilia kufatana nami. Ile kauli imekuja pale pale. Musa ambaye sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni kad balaghta min ladunni udhra. Bwana mkubwa, nimekumbuka sasa, nikikuuliza jambo lingine lolote baada haya mawili nifukuze. Sema la ilaha illa Allah. Kajikometi Musa alayhi salam. Haya nilisahau, ili hapa tena ndo damu unajua tena, lakini nikikuuliza lingine lolote nifukuze. Fala tusahibni, usinifanye mtu wako wa safari tena. Kad balaghta min ladunni udhra, utakuwa umepata udhuru kutoka kwangu. Tayari mimi nafaa kuwa sio. Bwana Mtume Muhammadin hapa alilalama kidogo. Musa hana uwezo wa kuvumilia vitu vya yule bwana, wala asingekuwa na haja ya kujikomiti. Mtume analalamika kwamba Musa asingejikomiti, angevumilia vumilia, akaombaomba msamaha hivyo hivyo, basi tungepata hata mambo 20 tuseme la ilaha illallah. Lakini yeye kajikomiti mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kosa la Musa kujikomiti. Kad balaghta min ladunni udhra, kasema mwenyewe kad balaghta min ladunni udhra, utakuwa ushapata udhuru wa kunifanya si tena mfaa katika safari. Fantalaqa hatta idha ataya a'la qaryatin istat'ama a'laha faabau an yudhayfuhuma, wakatoka wawili wale mpaka wakafika katika moja ya visiwa. Wana wa vyuoni wanasema ni Patmo, leo tunasema Cyprus, sawa, Lakini tuzungumze vijiji, tuseme la ilaha illallah. Fantalaqa, wakatoka wakienda, hata mpaka walipofikia, idha ataya, walipokuwa wamefika mahala, idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha, walipowafika watu wa kijiji, watu wa kijiji fulani, wakawaomba chakula wale watu wakakataa. Faabau an yudhayifuhuma, ile dhifa ya kuwa wao wageni wakaikataa. Kijiji hiki unalipa chakula, unalipa malazi, hapa hakuna ugeni wala nini, unalipa chakula, unalipa malazi. Tuseme la ilaha illallah. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabau an yudhayifuhuma, wakatoka mpaka walipofika kwenye kijiji fulani ambacho hiko kijiji watu wao wakakataa kuwafadhili kwa ugeni, wakakataa kuwapa chakula cha bure ila walipie, wakakataa kuwapa nyumba za kulala ila walipie. Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqamahu. Bahati mzuri au mbaya, wakati wanaondoka washanunua chakula, washanunua malazi, wakakuta kuna ukuta mkubwa sana, wanashindwa kuunyanyua ule ukuta watu wa mji. We unataka kudondoka ule umeinama namna hii, yuridu an yanqadha faaqamahu, unakaribia kudondoka ule ukuta, na wale uwezo wa kuujenga hawana nguvu hizo, ulijengwa miaka hiyo na watu wenye hali na uwezo. Yule bwana mkubwa akakamata ule ukuta kwa kiganja chake akausimamisha, ukasimama. Sema la ilaha illallah. Kuta kubwa limeinama hivi, lakini yule bwana akaligusa lile kuta likasimama sawa sawa, likasimama, kuta likasimama. Oh! Musa anaona wale watu washenzi, kuta ili njia wameiua, ndo njia kubwa wameua kwa sababu ya ili kuta, lakini hawana ihsani yoyote. Huyu bwana mkubwa anawafanyia ihsani. Akamwambia, lau shita latakhadhta alayhi ajra, na wewe ungetaka kunyanyua huu ukuta ungelipiza kama walivyotulipiza chakula na kulala. Hii sasa anamparai tu, lakini maana yake anaona kafanya sivyo. Ubaya kwa ubaya, wema kwa wema. Hawa washenzi, kwani wanyanyulia ukuta wakati hao wenyewe wametulipisha chakula? Na wewe ungelipa, ungewaambia walipe, afu ndio kanyanyua ukuta. Kwa sababu walivyonyanyua wakaona muujiza, watu wa kijiji wakajezana, wakaona ukuta ule, ukuta umenyanyuka vipi? Kanyanyua mtu tena, mtu mmoja kwa kiganja cha kidole cha mkono. Sema la ilaha illallah. Wakawa wanaitikidi ni muujiza wa ajabu sana, kuta la gorofa limenyanyuliwa kwa kiganja cha mkono. Sasa Musa akamwambia, bwana mkubwa, uwezo huo unao, lakini ungevuta chochote. Sema la ilaha illallah. Yule bwana akamwambia, hadha firaqu baini wa bainika saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra. Musa, hapa ndio mwisho wa safari yangu mimi na wewe. Nimekwambia usiniulize ulize, na wewe mwenyewe ukasema ukiniuliza tena tuishi hapa. Basi hapa umeshaniuliza, sijakujibu, lakini hapa ndio mwisho wangu mimi na wewe, safari yetu. Ila nitakupa tafsiri ya mambo ambayo wewe umeshindwa kuvumilia, lakini hapa ndo mwisho wa safari yetu. Musa akaona nishaji komiti kule, akakaa kimya, akamwambia, amma safinatu fakanat lilmasakina ya'maluna fil bahri faaradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Jahazi tuliyoipanda ile ukashindwa kuvumilia, ile jahazi ni ya watoto maskini sana, vijana wale maskini sana, wamehangaika we wakaunda jahazi yao, na ile ndo safari yao ya kwanza jahazini. Nimetaka kuiharibu ile jahazi, kuitoboa. Kule wanakokwenda hawajai kwenda wale watoto toka kuzaliwa, kwa safari ya kwanza wanakwenda, wamepata shida kuipata ile jahazi. Sasa kule wanakokwenda kuna mfalme, mfalme huyo yuko pwani, kila jahazi mpya ikija kama ile yao, ikiwa haina dosari hata kidogo, ile jahazi anaichukua na wale wenye jahazi anawafunga. Ikiwa ina tobo kidogo tu, anakuwa hana haja na ile jahazi, wala wale wenye jahazi ana haja nao.
Ndio maana mimi nimetaka kuiharibu ili inusurike asichukuliwe. Kwa mtazamo wa kawaida tusimuona huyu mtu mharibifu, tuseme la ilaha illallah. Kwa mtazamo wa tawili mtu anatengeneza, ndio ilmu mzito sana tawili. Tawili ni ilmu ya kutisha kabisa. Tuseme la ilaha illallah. Tawili ni vice versa, kinyume mbele mbele nyuma. Unaweza kumuona mtu anafanya jambo baya ukamchukia sana, kumbe mwenzio ndo anafanya jema kuliko unaofikiri wewe. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini huyo awe na ilmu na hilo jambo. Kweli wale watoto walikuwa wanakwenda Urdun, na huko kulikuwa na mfalme mmoja anaitwa Manuahu ibn Jalandi al-Ardani, mfalme wa magharibi huyo, Jordani ilikuwa Manuahu ibn Jalandi al-Ardani. Kama angewakuta na ile jahazi wasingerudi na jahazi, na wao pia wangefungwa. Anamwambia amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini, mtoto niliyemuua ukaona gani kaandikwa kafiri, wazazi wake ni Waislamu wazili sana. Fakhashina an yurikahuma tughyanan wa kufra, tumechelewa kwamba mtoto yule atawaangamiza wazazi wake wale wawili kwa uadui na ukafiri. Tuseme la ilaha illallah. Wale wazazi wake ni wacha Mungu, lakini kwa kuwa hai kwa yule mtoto kafiri watakuja kukufuru na kuwa watu wa motoni. Faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khaira minhu zakatan wa aqraba ruhma, tunataka Mola wao awabadilishie mtoto bora kuliko yule kwa mapenzi na hurma. Tuseme la ilaha illallah. Na kweli mtoto huyu alipokufa, wale wazazi walipata mtoto wa kike tena baadaye. Huyo mtoto wa kike aliyozaliwa baadaye ndio alikuja kuwa mama mzazi wa Nabii Allah Yunus ibn Mata. Sema la ilaha illallah. Anakwenda anamwambia wa ammal jidaru, na ule ukuta, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa ukuta wa mayatima wawili, watoto wawili mayatima mjini pale, watoto wa mayatima. Wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa mtu mwema, lakini wakana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ule ukuta kuna hazina kaweka marehemu baba yao. Ule ukuta ungedondoka, zile hazina zingeonekanwa, wale watu madhalimu wangeiba zile hazina. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo mimi nimeona moja kwanza, abuhuma wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa mtu mwema. Haiwezekani watoto wale ile hazina ije kuchukuliwa na wale watu wabaya tuliowakuta pale, nikawahifadhia. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma, Mola wako anataka wale watoto wafikie baleghe ili aje kuwafichulia ile za nani hazina yao Mwenyezi Mungu aliyokuja kuwekea baba yao. Mungu aje kuwafichulia wakishafikia baleghe, wakishafikia watu wazima, zile mali zilizopo pale Allah atajalia kuwaondolea pale ule ukuta, na badala yake wataota, na wakishaota itachukuliwa kilichomo. Arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika, hiyo ni rahma kutoka kwa Mola wako. Wama fa'altuhu an amri, mambo hayo sikuyafanya kutokana na amri yangu, ila kwa ilmu aliyonipa la ilaha. Dhalika ta'wili ma lam tasti alayhi sabra, dhalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Hii ni tafsiri ya mambo ambayo wewe umeshindwa kuvumilia, ningekupa mengi zaidi. Haya matatu tu madogo madogo ndo tunaanza, yani kama ndo tunaanza safari umeshindwa. Tuseme la ilaha illallah. Je, huko tungekuwa tunakwenda ungeweza Musa? Tuseme la ilaha illallah. Na chini ya Ule ukuta kulikuwa na mbao za dhahabu, baadhi ya maulama wanasema wale watoto mmoja akiitwa Swarim, mwingine Asram, baba yao akiitwa Kashihi. Chini ya ule ukuta kulikuwa baba yao kazika mbao za dhahabu zimeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Mtume Muhammadin ni mjumbe wa Allah. Ajibtu liman ayqana bil mauti kaifa yadhaku, nashangaa mtu anayakinisha kifo kipo vipi anacheka. Sema la ilaha illa Allah. Wa ajibtu liman ayqana bil qadar kaifa yahzanu, nashangaa mtu anayakinisha kuna kudura za Allah vipi anahuzunika kwa kupotelewa mali au watu, wakati anajua ni kudura ya la ilaha. Zile mbao za dhahabu zimeandikwa, zimezikwa chini ya ardhi. Sema la ilaha illa Allah. Hadha firaqu baini wa bainika saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra. Hapa ni mwisho wa safari yangu mimi na wewe Musa, nakupa tafsiri ya mambo ambayo wewe hukuweza kuyavumilia katika safari yetu. Sema la ilaha illa Allah. Wakafarikana watu hao wakaachana. Huyu ni mtu anapatikanwa katika kitabu cha Allah, kitabu kilichoshuka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na ukiondoa hapo mpaka zamani za mtume Muhammad, kwa sababu huyu tunayemtaja alikuwepo kabla hata hawajazaliwa wazazi wake Musa. Huyo babu yake wa 5, wa 10, wa 20, huyo Musa, huyo babu yake hajazaliwa, huyu bwana tayari yuhai. Ukifata silsila ya nasabu yake Yusha, yani Balia ibn Malakani ibn Abir ibn Farikh ibn Shalikh ibn Arfakhshadhi ibn Sami ibn Nuhu. Babu yake wa 8 huyu bwana ni Nabii Allah Nuhu, babu wa 7. Babu yake wa 6 huyu bwana ni Nabii Allah ni Sami mtoto wa Nuhu. Na kutoka kwa Nuhu kuja kwa Adam ni karibu. Na katika barnamiji ya mitume ukitoka Adam anakuja Nuhu. Dhurriyatan man hamalna ma Nuh. Kuna baadhi wanatumia kalmatu abal bashar thani Nuhu. Tuseme la ilaha illa Allah, kwa sababu ya kile kizazi alichobeba katika safina. Tuseme la ilaha illa Allah. Kwa hiyo huyu mtu kwa kuitazama nasabu yake tu haiko mbali kwa Nuhu, na ukisema haiko mbali kwa Nuhu maana yake haiko mbali kwa Nabii Allah Adam. Amefichwa na Allah na aliishi kabla ya Musa, lakini Musa alimuona, sababu ni hii. Na si mmoja wala 20 wala 100 katika wanaochuoni wa salafi wanaozungumza huyu mtu yu hai mpaka leo. Sema la ilaha illallah. Lakini si hadithi moja ya utitiri wa hadithi zilizopokewa kwa Mtume Muhammad kwamba huyu bwana amethibiti yupo. Na wapo wanaosema aliondoka baada zamani za Mtume, wengine wanasema labda alivyomaliza kafari na Musa alikufa. Hizi ni dhanna katika dhanna za ilmu. Bali Ibn Malakani yu hai mpaka leo. Miongoni mwa wanawachuoni ambao hawana shaka na hili ni Imamu Nawawi. Sema la ilaha illallah. Siku moja Imamu Nawawi alikuwa anadarasisha kisa hiki ninachokupa mimi leo hapa. Kuna mtu mmoja alikuwa anacheka sana kule nyuma. Mtu mmoja akawa, lakini mgeni yule mtu sura yake haijaizoea imamu. Akaambia, mbona unacheka cheka sana? Imamu anamuona yule bwana. Yule bwana akasema, namna huyu imamu anavyohadithia safari yangu mimi na Musa, utafikiri yeye alikuwa miongoni mwa watu tuliokuwa naye safarini. Huyu ni bahari katika bahari za ilmu. Tuseme la ilaha illallah. Na anarejea hayo zaidi na ziada na wengineo. Na imekuja na swala la mbili katika umma huu, swala mbili, swalatul fajri na swalatul asri. Na ndani ya hizo swala tunapeana mikono, si ndio? Tuseme la ilaha illallah, eh? Hii mikono tunaopeana hii, baadhi ya maulama wanatuambia ukiona umempa mtu mkono, mkono wake laini mithili ya mkono usio na mifupa, huyo ni miongoni mwa huyo bwana mkubwa, huyo ndio Hidhiri mwenyewe. Ukishaona umempa, mwambie bwana niombee dua.
Na dua zinatofautiana. Tuseme la ilaha illallah. Sio umempa mtu kono lake limegangamala kama pawa, huyo sio eh? Tuseme la ilaha illallah. Yani kama ule mkono wake hauna mfupa, basi huyo ni Nabii Allahi Hidhiri au Waliyullahi Hidhiri. Lakini wengi wanatembea hivyo. Tuseme inshallah. Huyu anaswali swafu ya kwanza, mtu wa tatu au wa saba kutoka upande wa kulia. Sio kila msikiti na sio kila shekhe atamjua na kila muumini anamuona. Ndo yale ninayosema, sababu ya Musa kwenda kukutana na huyu ilikuwa ndefu. Tuseme la ilaha illallah. Sijui tunaelewana nikisema hivyo? Kosa ile sababu na huyu tusingemjua. Ndo maana ya kusema maneno hayo. Shika sana maneno hayo. Kwa hiyo na wewe iwepo sababu, sio hao wanawachuoni wa salafu mbali huko, wanaovioni akina Imamu Nawawi. Tunaomba kama tumuombi Mungu tuseme la ilaha illallah. Maka kuna mtu alikaa siku moja akamwambia Allah, nijalie kwa kudura zako, anaomba dua huyo, nijalie Mwenyezi Mungu na mimi nimiliki ndege hata tatu au nne, Boeing 77 zile. Alafu baadaye sasa ndege, Mwenyezi Mungu hapa kwenye ndege naona kama nimekutania. Yani yeye mwenyewe kwenye swala, kwenye dua. Sio tofauti na dua za kuombewa na watu wakubwa. Tuseme la ilaha illallah. Hey, yani mwenyewe ameghairi tena. Mungu naona kwenye ndege kama nimekutania. Mungu bwana, ndege mimi siwezi kumiliki. Mwenyewe anajipa, yani mwenyewe anaongea peke yake huyo. Ndege mimi siwezi kumiliki. Wewe Mungu kijalia hata semi trailer moja. Semi trailer nayo sasa hivi inaweza kuwa shida, hata mkokoteni wa maji. Mkokoteni wa maji anang'ang'ania, mkokoteni wa maji ya Allah. Mkokoteni wa maji, mkokoteni wa maji. Sasa mkokoteni wa maji umeng'ang'ania na umetia yakini, ndio dua atakalokubalia Mungu. Unapata. Ungetia yakini kwenye ndege ungepata, kwa sababu walipoa ndege kama wewe. Dua, kutana na mtu kama huyu mwambie kuombea dua. Tuseme inshallah. Lakini kama hilo halitoshi na jepesi na silo, dua zetu zinachekesha siku hizi. Mtu mmoja alikaa msikitini akasikia mtu anaomba, Allah, naomba viwanda vyangu visiungue. Sasa viwanda? Huyu jamaa ana viwanda huyu. Alilala, lakini huyo mtu akainuka, naomba wafanyakazi wangu wasiniibie. Mungu, nina mali mpaka sizijui, meli zangu zisizame. Kona he. Yule bwana akaja nyuma yule tajiri, naye anaomba dua. Allah, kwa nguvu, naomba 20,000 ya kula, kwa nguvu kweli kweli. Tajiri kila kitaka kuomba 20,000 ya kula, Allah. Yule bwana akamwambia bwana, akaingia kwenye koti akamwambia bwana, usije Mungu akaacha kusikiza mambo yangu ya maana, akasikiza habari zako 20,000 hapa, nenda bwana. Na yule bwana alivyosimama sana, mimi nilikuwa nakuomba wewe, nilikuwa simuombi hata Mungu wala nini. Kumbe alikuwa anamuomba yule tajiri. Ndio mikelele yote ile. Tuseme la ilaha illallah. Tumswalie Mtume Muhammad. Muhimu Qur'ani kuisoma na kuifanyia kazi, sio tusome. Sasa leo Mungu amejalia nimefanya juhudi ya kumaliza. Tuseme inshallah. Kwa sababu hali yangu ya kiafya hainiruhusu kusema. Ndio maana mara nyingi wasisemi, lakini leo nimesema kwa uchache. Mungu kaniwezesha kwa baraka ya saumu. Walillahi alhamdu, namshukuru Mungu. Qur'ani tuisome, tuifanyie kazi. Na nyinyi watu wazima, siku zote watu wazima wakiambiwa neno nafikiri wanafahamu. Tuseme insha Allah. Mtoto na mtu mzima wana tofauti kubwa katika kufahamu. Mtoto neno ukimwambia unakuwa umwambie mara tatu ya daraja ya mtu mzima, lakini mtu mzima ukimwambia kadha kadha, habari hizi nimesema bila ya Musa tusingezijua. Sema la ilaha illallah. Habari za huyu mtu bila ya Musa Mungu angeendelea kumficha huko kwenye makutano mwa bahari mbili. Na vile vile bila ya haya pia tusingejua mtu huyu ni nabii anayeishi mpaka leo. Sema la ilaha illallah. Haya Mungu haulizwi kutokana na namna anavyopamba ulimwengu tunaoishi. Mtu mzima unaelewa mapema. Siri Allah anayo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri Allah anayo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mtu mzima anafahamu haraka siri ya Allah anayo la ilaha illallah.
Lakini mtoto ukimwambia kitu uweke mara mbili. Sheikh wangu mmoja anatoa mfano msikitini, amefariki huyu mtu, kwa anachekeshaga sana. Anasema siku moja msikitini mtoto katoka swala ya Idi kaibiwa kiatu. Analia tu, kiatu changu wewe! Kila akibembelezwa, kiatu changu, viatu vyangu mie vipya. Sheikh akaona huyu nimpeleke kwa Mungu. Akamwambia wewe usilie sana, mwachie Mungu. Yule mtoto akamwangalia Sheikh akamwambia hata nikimwachia kiatu chenyewe kidogo akimtoshi. Yani yule alivyoambiwa mwachie Mungu akafikiri amwachie avae. Tuseme la ilaha illallah. Lakini wewe ukiambiwa mwachie Mungu ina maana atakulipa siku ya kiyama. Tuseme la ilaha illallah. Jumla ya yote tumekuja kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa haya machache tumetumia umeme wa msikiti, walillahi alhamdu, na juhudi tulifanya
Kuna mtu katoa sadaka yake, nataka dua.
ya
Kuna mtu katoa sadaka yake akaniambia na wai.
hata dua inshallah Sheikh atoa sadaka. Kwa hiyo miongoni mwa sadaka hii 5,000 basi tuchangie pia, tufanye dua, tuseme inshallah juhudi za umeme na mambo mengine, ili tuendelee siku nyingine tukipata afya kidogo. Afya ndo ngumu inakuaga kwenye kuelekea kwenye tukio hili zima la kuzungumza maneno ya Mungu na Mtume Muhammad. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaongea kama unasahau, sio kwa ajili ya kusahau, afya nayo inaleta mgogoro.